Mpenzi subscriber, karibu tena kwa channel hii ya The One Man Army TV. Mpenzi subscriber, mambo yanaendelea kupamba moto, mambo yanaendelea kupamba moto. Vita vya tatu kati ya Marekani, Israel upande mmoja na Iran wakati wowote inaweza kuanza. Vita vinaweza kutokea wakati wowote, vita vya mara ya tatu, yani round 3. Hii ni kufuatia kuvunjika kwa mkutano kule Pakistan, ikizidisha sana na uchungu ambao kwamba Iran wanao ni ile Marekani imetangaza kwamba kupitia Donald Trump, yani wanafunga mfereji, wanafunga njia ya bahari ya mpito, yani Strait of Hormuz. Hakuna meli inaingia wala kutoka katika eneo hilo kwa amri ya Donald Trump. Hayo yakijiri, Iran imesema ya kwamba wako tayari, na wanasema ya kwamba Iran wanasema wao ndio wanaithibiti eneo hilo na wao ndio wameifunga eneo hilo. Tukiongezea juu yake habari ambayo kwamba imefika saizi, Pakistan imepeleka wanajeshi kupitia ombi ya Saudi Arabia. Unajua Pakistan na Saudi Arabia waliweka mkataba wa usalama kati ya hizi nchi mbili. Yaani nchi moja ikipigwa kati ya Pakistani na Saudia ni kama nchi zote hizo mbili zimepigwa. Sasa Pakistani imepeleka wanajeshi zaidi ya 73,000 kule Saudi Arabia kuilinda. Hivi tunavyoongea, Pakistan imepeleka wanajeshi zaidi ya 73,000 kule Saudia. Mambo yanaendelea kupamba moto. Mambo yanaendelea kupamba moto. Wacha tuone itakuwaje. Uchumi wa ulimwengu imepanda juu, gharama imepanda juu, soko ya ulimwengu inatikisika, ulimwengu inatikisika wakati huu. Mpenzi subscribe, wakati wowote vita vinaweza kuibuka tena mara ya tatu kule Ghuba la Uajemi. Kaa hapo hapo, mimi ni The One Man Army TV.